Like how we talking hivi mimi niko na mapepo.
Yeah. Kuna kadawa ambayo alikuwa nayo. Vile ulikuwa umemshikilia hivi kwa mkono, kuna dawa ambayo amekupaka kwa hiyo mkono yako. Kwa zile vitu ambazo alikuwa amekupaka, kuna dawa ambayo inafanya wewe mwenyewe uende ugonge na gari ama usimie. Na ukisimia hapo hapo utajielewa vile umesimia.
Mariam.
So guys, daktari alipata ka emergency kidogo, akakimbia kwamba naenda kusaidia mtu mwingine pale, lakini naona Mr. Obura pia yuaja kabisa, yupo njiani, naona anateremka aste aste tu. Anakuja tupige gumzo, mimi na tukingoja Dr. Mukali tusikia kwamba mambo inakwaje, na kama imekubamba jamani, mpenzi mtazamaji, na umepata mafunzo moja mbili tatu ambayo labda imekusaidia kwamba usije ukamtegemea yule mpenzi wako ambao unampenda, siku moja kitakuramba. Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL. Nisha tumefika 200,000 subscribers, alafu inakuwa ni fresh tena zaidi. Like, share and comment. Mr. Obura naona yupo kwenye simu kabisa. Hey, jamaa amekipitia bro. He has gone through a hell. Wow. Bwana Obura. Uko fiti, uko poa?
Niko salama nashukuru.
Umepotea maze.
Hazijapotea, ni shughuli kidogo lakini niko tu.
Mambo sasa hivi yanafikia fikiaje?
Ah, ni kujaribu tu, ni kujaribu tu. Nasema mambo iko sawa.
I think nimepoteza kitu hapa. Mic moja ama zipo zote? Hii lazima nikuwekee kaka ndo tupate sauti yako. Uko best lakini?
Niko salama nashukuru. Yeah.
Hata mimi niko fiti. Daktari amekuwa hapa amekungoja leo, umetuchelewesha.
Kwani alikuwa amesema anafika hapa saa 10?
Akakimbia. Amepata emergency. Kuna mtu amekimbia kusaidia. Amevunjiwa duka. Vitu zote kwenye duka zikafanya nini?
Zikapotea.
Zikaenda. So amekimbia huko. Sijui atarudi by saa ngapi?
Unasikia mzuri sasa hivi unatembea tu na ni vest ama ni nini hiyo?
Jua ni mingi sana bro. It's very hot.
Aha.
That is why niko kwenye nguo nusu jamani. Leo umevalia ni white white.
I had occasion though I was attending na this one the theme was all white, so I had to adhere to the theme.
Oh, uko fit lakini.
Yeah. I mean, niko salama you?
Niko best bro.
Unakaa you look dull, what's up bro?
Nasikia tu nimechanganyikiwa kwa mambo ambayo yamefanyika awali, najua wewe hujakuwa hapo.
Kuna nini imefanyika wale sijakuwa?
Nitakuelezea baadaye baadaye.
Bro, you had mentioned something. Ulikuwa unasema kuna before nikuja hapa kuna kitu imekushtua sana.
Mama Julie amekuwa hapa.
Mama Julie?
Anyway, si kitu ya kushtua, ni kutibiwa ametibiwa. But she's fine at the moment.
Mama Julie was here?
Hata daktari ndo yule naona anakuja kutoka huko. Ni kama amemaliza shughuli. Hata anguka jamani. Ai, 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 ai. Doctor, mbona umekimbia hivyo mpaka tumeogopa?
Ambayo nimekimbia
Acha nikuwekee hii.
ile nimekuletea.
Tunasema aje daktari?
Kuna mahali nimeenda kusaidia mtu alikuwa anaibiwa kwa duka.
Salama sana.
Duka yake ilikuwa imebomolewa.
Ndio maana nimekimbia kumsaidia, ndio maana umeona nimekirudi nikikimbia.
Umemsaidia? Nimeshindwa, daktari amechelewa kidogo pia yeye na Mr. Obura pia amechelewa leo.
Ehe.
Hai, hadi umesweat.
Haja
Kazi iko best?
kazi iko sawa.
Umeleta zawadi?
Hii ni zawadi kwako.
Soda? Thank you.
Mr. Obura, niambie.
Niko salama nashukuru, labda ndo nilikuwa nimepigiwa, nilikuwa nafaa kuwa hapa saa ngapi? Saa 9, lakini an hour 30 minutes late. Nilikuwa mahali nilikuwa nimeshikana.
Ehe.
I had an occasion, so after hapo ndio nikasema nisirudi kwa nyumba, ni directly nikuje tu hapa, nisi disappoint Brighton, niku disappoint. Yeah, so he had hinted on me something that mother-in-law amekuwa hapa. Hajanielezea tena mingi, ameniambia tu hivyo. Sijui kama unaweza nielezea nini imefanyika juu ananiambia for him he is taken aback, ameshtuka, so sijui kama unaweza ni explain yeye kenye imefanyika in details.
Yeye mwenyewe amekueleza kivipi?
Najua sijajua vile mmeongea na yeye na mlikuwa mnazungumzia nini?
Okay, hata sija nimekuja tu like 2 minutes ago. Nimefanya tu kufika hapa sahi. Sijafanya kukawia sana. So when I arrived, we had a small talk tu kidogo tu, akiniguzia nimechelewa, Mama Juliet amekuwa hapa. So ameshtuka, sijui ameshtuka nini. So ndio hajaniambia Mama Juliet amekuwa hapa, nini imefanyika. Labda kama unaweza nielezea, doctor.
Ni mambo magumu kidogo, na vile ama vile mambo yamekuwa, kuna vitu ambazo mmetumiwa, kuna vitu ambazo mmewekewa, ama kuna
Ati? Hebu wait first, doctor. Unasema kuna vitu ambazo tumewekewa. Ni akina nani hao wameweka tena?
Kuna si unajua mali unawakumbuka vizuri sana, na unakumbuka last time tulikuwa hapa na yule sister yake. So yule sister yake kuna vitu ambazo amewafanyia kati ya nyinyi hizi familia mbili.
Hebu ngoja kwanza. After ile what last time tulipatana nini, nilitoka hapa last time nilikuwa nasikia kichwa ilikuwa inaniuma, so ndo nikienda nikipumzika nini. Yeah, this family, Mariam, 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 Mariam. So unasema kuna kitu dadake amenifanyia.
So vile ulisikia mama Julie na yeye tulikuwa na yeye, kuna masaitani ambayo alikuwa ametumiwa na
Hebu ngoja bro, can you try to explain me into detail? Anasema sijui mashitani and stuff.
Oh, hujamuelewa. The thing is, Sofia anamiliki majini. Na yale majini ambayo alikuja na ile siku alifanya mama Julie akashindwa kuongea, na Julie mwenyewe alikuwa na Starmer. Alimwekea mapepo fulani ndani yake. So leo ndo ametolewa mapepo. So sijui doctor kuna lipi la kukuambia leo pia ye.
I think sasa hivi umeelewa nini kilikuwa kinaendelea.
Ndo nimeshtuka zaidi, sijaelewa. Ndo nimeshtuka zaidi.
So vile nilikuwa nimeambia Brighton, pia wewe kuna vitu ambazo niliangalia na nikapata hata wewe umewekewa na unafaa kutengenezwa ili hiyo mapepo ambayo umewekewa ikaweze kutoka.
Like how we talking hivi, mimi niko na mapepo.
Yeah.
Trying to explain something, Brighton. Like mimi vile niko hivi niko na mapepo ama like doctor trying to pass
Unajua mgonjwa akijua akiwa mgonjwa hajielewi kwamba anahisi kwamba mimi hapa ndo niko mgonjwa.
mapepo gani, bro?
Unaelewa? Ana feel vi design fulani zingine.
Like
Ukiangalia wazimu kwenye barabara bro, anafikirianga ako sawa, si ni kweli?
bro ain't mad. Ningekuwa nimesha undress.
I know, ni mfano nimekupea. Daktari, fanya kazi yako. Labda jamaa wetu hataki kusaidika.
So vile nimekueleza, najua wewe sasa hivi huwezi feel kama uko na hiyo mapepo.
Bro, mi sina mapepo. Like daktari, for the respect and everything, mi sina mapepo. Kama kuna anything else like ulikuwa unajaribu kuniambia.
Najua wewe sasa hivi unaweza jua hauna mapepo, lakini nikikuwazilia kidogo, kuna vitu ambazo zinakufanyikia ama kuna ndoto ambazo unaotanga ukiwa umelala, ama sometimes kuna vitu ambazo zinakuja tu unastuka, Bila wewe mwenyewe kujua nini kimekustua. Vile last time tulikuwa hapa na sister yake Mariam, ukitoka ukienda ukiwa umefika kwa nyumba, ulienda mahali ukatulia, vile ulikuwa umetulia, lakini kama kwa usingizi kama ulikuwa, lakini si usingizi, ulijipata ukiwa umestuka. Na hivi sasa hivi nikikuuliza, kuna kitu ambayo unaweza niambia kiliweza kukustua hiyo namna uliweza kustuka?
So you telling me that ile wakati nikitoka hapa after everything nilikuwa nasikia kichwa nini? Nilishtuka. You trying to telling me that haikukuwa tu kitu ya kawaida vile nilishtuka hiyo wakati.
Na kitu ambayo mimi najaribu kukwambia, kwa ile msuko ambao unastukanga, Sio ati ni kitu ambayo ulikuwa umeota ukastuka, ama ni kitu fulani ulikuwa umeona ikafanya wewe ustuke. So kitu ambacho mimi najaribu kumaanisha ama kitu ambayo najaribu kukuambia ni yale masaitani ambayo ama ni yale mapepo ambayo Sister yake Mariam amekuwekea, ndio inakufanya vile ambavyo wewe unaona unastuka. Kuna siku ambayo ulikuwa umelala. Kwa hiyo siku ambayo tulikuwa nayo hapa, huu siku ambao ulikuwa umelala, ulikuwa umeota ndoto ngine mbaya sana. Najua mimi nataka useme kweli. Hiyo siku uliota ndoto mbaya ama kuota mimi nakuwekelea?
Na hizi zote daktari umejuaje?
Vile wewe mimi najua mimi ni daktari na niko na uwezo wa kuona jambo lolote ambalo limetendeka ama linaenda kutendeka. Na vile nimekuambia,
Hata literally mimi hata macho yangu when you look at them they are red literally. Silali usiku, like usiku usingizi silali kabisa.
kama jana, najua hiyo ndoto tena ilikurudia na hiyo ndoto inakusumbua sana.
So unasema whatever thing that I'm going through sahi ni kwa sababu ya dadake Mariam.
Yeah. Na vile unakumbuka kutoka nyuma hapa, mlikuwa mmekaa na yeye wiki mzima. Wewe ulikuwa unajua mlikuwa mnakaa na Julie ni.
Yeah, nilikuwa na I knew it's Julie. Sijui how things happened mpaka ni sawa tu.
Ndio maana leo imefanyika, leo tukuja hapa ndipo nikaweze kutengeneza na
So kama unaweza jaribu kunielezea dadake, umesema umekuwa na nani bro?
Leo tumekuwa na Mama Julie.
Kama daktari unaweza jaribu kunielezea mamake Julie alikuwa anapitia shida gani?
hiyo ni the same same kama hiyo shida yako, lakini yeye kuna hata majini yenyewe. Najua yeye ameongea na jini, lakini hakuwa mmejua kama wanaongea na jini Mama Julie.
Ati?
Vile yeye hata leo nimemsimulia nikamwambia kuna siku amepatana na mama fulani akienda kwa rafiki yake, na huyo mama vile alikuwa amepatana naye ni mama mkongwe, ni mama hata ukiangalia hata unaweza sema enyewe huyu mama anataka usaidizi.
Weh.
Kwa hakika huyo mama hakuwa binadamu wa kawaida, na sister ya kina Mariam ndiye alikuwa amemtumia, so akuja kutekeleza jambo lake. Actually na leo nikwambie kuna kitu ambayo umepatana nayo kwa njia ukienda kwa safari zako ulikuwa kuna kijana mmoja ambao umepatana na yeye, kijana mdogo sana.
Kuna kijana nimepatana naye hapo kwa barabara, alikuwa anajaribu kuvuka barabara akalemewa, nikamsaidia kuvuka barabara. Sijui kama ni kijana unaongelea.
Ndio huyo sasa. Na huyo kijana ulimshika mkono kabisa ukamfukuza kwa barabara. Wakati ulishafukiza yeye, kuna maneno ambayo amekwambia. Unayakumbuka haya maneno?
Nijichunge sana.
Najua alikuwa amemaanisha nini akikwambia hivyo.
Sikuelewa juu hata nilikuwa na haraka. Brighton was literally calling me. Nilikuwa na haraka ya kufika hapa. So just imagine labda ni mtu wa kawaida tu vile unaweza patana na mtu kila siku. Na ni mtoto mdogo tena, siku take that serious. So wewe hata ukiniambia from detail to detail ati mpaka unajua nimepatana na mtu, unanishtua in a way.
Unajua majini huwa hukuja kinjia yoyote. Inaweza kukujia kimtoto, kimtu mkubwa, kimama mzee, kibaba mzee. Lakini wewe leo wamekuletea kimtoto ambao unaweza kufukiza kwa barabara. Na huyu mtoto wakati ulikuwa umemshika hivi, kuna dawa ambayo amekupaka kwa hii mkono yako. Na ili ukirudi nyumbani Usiweze kufika kwa nyumba yako.
Hmm? Ati ngoja kwanza.
Ukirudi,
Ati?
wakati ulikuwa unafukuza yule mtoto, kuna kadawa ambayo alikuwa nayo. Vile ulikuwa umemshikilia hivi kwa mkono, kuna dawa ambayo amekupaka kwa hiyo mkono yako.
Brighton, my head is literally aching, like everything kwangu sahii nashangaa kila kitu vile events are unfolding na kila kitu nakaa ni kama ni drama. So next time will I even help someone mwenye ako labda in need of help kabisa kabisa? Si mtafanya mpaka nipite sasa hata mtu akuwa na shida kabisa.
Najua unaweza pita mtu lakini hujui ni mtu wa aina gani, na unaweza saidia mtu hujui huyu mtu alikuwa na malengo gani kuja kwako, lakini wewe ulikuwa na nia ya kusaidia mtu na ulikuwa na roho ya kusaidia yeye, lakini yeye kuchukua kwa hiyo opportunity ya kumsaidia yeye, ako na ubaya kuja kwako. Vile leo umeletewa yeye ni mtoto, ukaona huyu ni mtoto mdogo, mimi acha nimsaidie. Na vile mama Yuli alikuwa amepata mama mkongwe, akaamua aje asaidie, huyu ni mama mkongwe, ni kama mamangu, akaamua kumsaidia. Kumbe amesaidia kitu ambayo sio ya kawaida. So mimi leo nimekuja hapa kukusaidia na kila kitu itakuwa sawa. Naomba tu
Doctor, you've been telling me kila kitu itakuwa sawa, utanisaidia. Brighton, try and explain to me, bro. Ever since you introduced me to bro, ever since.
Unajua hii ni kazi ya daktari. Mambo hayo yote yako kwenye akilini mwake, na akikwambia atakusaidia, atakusaidia.
Okay, bro, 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 bro.
jambo moja mimi nataka kukuuliza. Leo vile umeamka, wewe ndio ulikuwa umechoose leo acha uvae vile umevaa hivi. Najua leo umevaa hivi, kesho utakuja ukiwa umevaa hivi. So utabadilisha. So kuna mambo ambayo nilikuambia yamejificha, na wewe mimi nakufafanulia uangalie.
Like you trying to tell me that hiyo dress code niko nayo ya occasion you are supposed to have it. Unasema all white, si mimi ninachagua ama you trying to portray nini?
Kuna kitu ambayo mimi najaribu kukwambia, na wewe mwenyewe naona hujanisikiza vizuri na hujanielewa.
Ah, doctor, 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 doctor.
So mimi sitaki nipoteze wakati, na labda hizi vitu ambazo zimekufanyikia leo kutoka juzi, labda zinaenda kukumaliza nguvu, na mimi nataka nikusaidie.
Hmm?
So naomba tu uninyoshe mkono ambayo yule kijana aliweza kukusalamia na ukamshika nayo ukamfukiza kwa ile eneo ambayo la barabara mahali mlipatana na yeye.
Ati umesema I should?
Nataka unyooshe hiyo mkono ambayo ulifukizia yule kijana ukiwa umemshika na
Unamaanisha wakati ulishika yule kijana kumvukisha kwa barabara, ulitumia mkono upi?
It was my right hand.
Right ama left? Haya, mpe mkono.
right hand. Nyosha tu, na nataka kujiweka hivi tu, usijali. So aya, kwa zile vitu ambazo alikuwa amekupaka, kuna dawa ambayo inafanya wewe mwenyewe uende ugonge na gari ama usimie, na ukisimia hapo hapo utajielewa vile umesimia, na inaweza sababisha kifo kyako ama wewe mwenyewe kuwa hali ya athari sana. Lakini kwa maana mimi nimekuita na nimekuambia nitakusaidia, so nitaenda kukutolea hizo vitu zote na yale masaitani ambayo wewe mwenyewe Marion alikutumia.
So you telling me Mariam amenitumia mashetani? Na Mariam hata hatu communicate, I've literally blocked her. Hatu communicate, bro. So aje sasa?
Najua Marion anatumia sister yake kukupata kila namna yoyote yeye mwenyewe anataka. Wewe mwenyewe unakumbuka vile vitu ambazo umemfanyia huko kwao. Unakumbuka?
Even don't remind me about them. Nimefanya vitu kwao sana.
Okay, wacha nikutengeneze kila kitu itakuwa sawa, na wewe mwenyewe utakumbuka ni nini mmefanya na huyo msichana, na sister yake kuna vitu ambazo alikuwa anajaribu kukufanyia. So ukiwa umenyoosha mkono wako, So mi nataka nikutolee hizi vitu ambazo zimewekwa hapa kwa yule kijana ambao ulikuwa umesaidia kwa siku ya leo ambao ulikuwa unakuja hapa, na nikaweze kutoa yale masaitani ambayo ulikuwa umewekewa.
Bwana Zirai.
Hako sawa, tulia tu. So kwa hii umeona nimefanya hivi ni zile vitu ambazo amesaidia leo kijana, mtoto mdogo ndio ambazo nimetoa, na kuna mashetani ambayo amewekewa nayo, mi nataka kuyatoa na yeye arudi sawa. So kabla mimi sijatoa hiyo mashetani, kwa sasa hivi kuna kitu ambayo imemfanyikia.
Mariam.
Usijali, hivyo ndio vitu ambazo mahali alikuwekea zinatoka sasa. Sasa kwa zile vitu ambazo amekutumia kwa mtoto nimeweza kuzitoa. So kama vile ulivyo ndivyo nitoe hayo masetani yakaweza kutoka kabisa.
Mariam. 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 Mariam bro. Daktari Mariam. Mariam.
Nikilia mikono yako tu hapa.
Mariam bro.
Sijali, kila kitu itaenda kwa sawa.
Mariam daktari.
Unaona mahali ya mwaka hapa karibu mahali tupo.
Bro, kaa chini.
Bro, Mariam, Mariam bro.
Everything will be okay.
Kitu tu pole pole. So sasa hivi nataka kufanya kitu ya mwisho na wewe mwenyewe utakuwa umerudi sawa. Na kwa zile vitu ambazo Marion umetumia na sistaka kuwekea, nitakuwa nimezitoa na nitakuwa nimeangamiza kabisa. Bora.
No Mariam anakuja. No Mariam anakuja.
Tulia, tulia, tulia.
No Mariam.
Hayuko.
No Mariam.
Tulia, tulia, tulia kabisa.
No Mariam daktari.
Tulia, tulia. Mimi niko na wewe hapa.
No Mariam. No Mariam daktari. No Mariam.
2, 3, 4, 5. Sasa Mbula, uko sawa ama uko sawa?
Obura.
Kwa zile vitu ambazo amewekewa kwa leo nimeweza kuua.
Obura. Akili yake iko mbali.
Nikwambie kitu moja, kwa zile vitu ambazo nimeweza kutoa, yeye amefanikiwa kuwa na Mariam akiwa hapa karibu, ndio maana hiyo kitu imefanya amestuka, na Mariam mwenyewe ameweza kuongea na yeye